Donald Trump wa Marekani ametangaza kuwa Marekani itaipa Ukraine sasa ya ulinzi wa anga aina ya Patriot, akisema inahitajika ili kuisaidia nchi hiyo kujilinda dhidi ya mashambulizi yanayozidi makali kutoka kwa Urusi. Trump ametangaza hatua hiyo jana Jumapili katika wakati anaonyesha kufadhaishwa na kushindwa kwa juhudi zake za kumshawishi rais wa Urusi Vladimir Putin avimalize vita vya Ukraine. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Kiongozi huyo wa Marekani ametangaza uamuzi huo wa kuipatia Ukraine mifumo ya Patriot alipozungumza na waandishi wa habari wakati akirejea Washington baada ya mechi ya fainali ya kombe la iliyofanyika huko Jersey. Amesema atatoa maelezo ya kutosha baadaye hii leo, lakini ameashiria kuwa uamuzi huo umefikiwa kutokana na mashambulizi ya Urusi yanayoendelea kuilenga Ukraine. Amesema mifumo ya Patriot inahitajika sana na Ukraine na gharama zake lakini zitalipiwa na Umoja wa Ulaya.
Hatutalipa chochote, lakini tutawapelekea. Itakuwa biashara kwa upande wetu. Kwa hivyo tutawapatia mifumo hii ya Patriot wanayohitaji sana, kwa sababu rais wa Urusi Vladimir Putin amewashangaza wengi. Anaongea mambo mazuri, alafu baadaye usiku anavurumisha mabomu. Kwa hivyo kuna tatizo kidogo hapo, na sipendi hali hiyo.
Hata hivyo, Trump hakutaja idadi ya mifumo itakayopelekwa Ukraine, lakini amedokeza pia kwa utawala wake unapanga kuipatia serikali mjini Kiev silaha zaidi za kisasa kwa ajili ya vita. Katika wiki za hivi karibuni, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameongeza miito kwa washirika wake wa nchi za magharibi kuipatia nchi yake uwezo wa kujilinda dhidi ya makombora na droni kutoka Urusi. Baadaye wiki hii Rais Trump atakutana na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Mark Rutte kwa mazungumzo yatakayogusia pia suala la msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine. Mtendaji huyo mkuu wa NATO anatazamiwa kuwasili mjini Washington leo Jumatatu. Tangazo la kutuma mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot limetolewa wakati Washington inaendeleza juhudi zake za kidiplomasia za kutanzua mzozo wa Ukraine. Mjumbe maalum wa Washington kwa Ukraine Keith Kellogg anaanza hii leo ziara ya wiki nzima nchini Ukraine. Trump ambaye aliingia madarakani akiahidi kuvimaliza vita vya Ukraine ndani ya muda mfupi, amesema mara kadhaa kuwa amevunjwa moyo na tabia isiyotabirika inayoonyeshwa na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Licha ya mazungumzo kadhaa aliyofanya kwa njia ya simu na Putin pamoja na kuzuia nyongeza ya vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Moscow, kiongozi huyo wa Urusi hajaonyesha dhamira ya kulegeza kamba na badala yake amezidisha mashambulizi ndani ya Ukraine. Kutokana na mafanikio haba ya juhudi zake za kumwengaenga kiongozi huyu wa Urusi, Rais Trump ameashiria hapo jana kuwa huenda atachukua hatua za kuongeza mbinyo dhidi ya Moscow. Bunge la Marekani lilipitisha jana Jumapili mswada unaompa Trump uwanja mpana wa kuchagua iwapo atalenga kuiwekea Urusi vikwazo vikali zaidi vya kiuchumi. Seneta wa chama cha Republican cha Rais Trump, Lindsey Graham, amesema mswada huo unamruhusu Trump kuulenga uchumi wa Urusi na nchi zote zinazomsaidia Putin kuendelea na vita.
Tunaendelea msikilizaji, kupokea maoni yako katika chaneli yetu ya YouTube na vilevile ukurasa wetu wa Instagram na Facebook, na hapo baadaye tutayasoma maoni yako ili tuweze kujua ni mambo gani ambayo wafuatiliaji wetu na watazamaji wetu wanayasema kuhusu taarifa zetu. Hali ya wasiwasi kuhusu uwezekano wa vita kamili kuzuka upya katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia inazidi kuongezeka katika wakati ambapo kumekuwa kukishuhudiwa harakati za kijeshi na makabiliano ya hapa na pale kati ya pande zinazopingana, miaka mitatu baada ya mkataba wa kusitisha vita vya miaka miwili vilivyoangamiza maisha ya watu wanaokadiriwa kufikia nusu milioni. Taarifa mwandishi wa DW David Earl inasomwa studioni na Mohammed Khelef.
Kuna mgogoro wa ndani kwa ndani kwenye siasa za Tigray kwenyewe ambako chama cha TPLF kilichowahi kuitawala Ethiopia nzima kwa muda mrefu na ambacho kimekuwa kinara Tigray kwa muda wote kimegawanyika. Kwa sasa aliyekuwa mkuu wa kundi la wanamgambo liitwalo Vikosi vya Ulinzi wa Tigray TDF ambao walishindwa kwenye vita hivyo, Jenerali Tadesse Werede amekuwa ndiye mkuu wa serikali ya ndani ya jimbo hilo. Licha ya kuutambua wasiwasi uliopo, anaonya dhidi ya kile anachosema ni uchambuzi wa uongo.
ብዝኾነ መገዲ ብወገን ትግራይ ዝጅመር
Hakutakuwa na vita au uchokozi kutoka upande wa Tigray.
Kwa ujumla, hatuna dhamira wala haja ya kuingia kwenye vita. Tunaamini bado kuna nafasi ya amani. Kwa hivyo, hadhari ya hali ya juu inahitajika katika kuamua kwa kutegemea uchambuzi usio sahihi na kuanzisha vita dhidi ya Tigray.
Upande mwingine wa mpasuko ndani ya TPLF ni mwenyekiti wake Debretsion Gebremichael, ambaye upande wake unatuhumiwa kushirikiana na Eritrea, shutuma anazozikanusha. Hata hivyo, naye anaamini kunawezekana kuwapo suluhisho la kisiasa kwa kuzingatia mkataba wa usitishaji mapigano wa Pretoria.
ስለዚ ዓለም ለኸ ማሕበረሰብ ንሰላም ዘለና
Tunaitolea wito jumuiya ya kimataifa kufahamu haja yetu ya kuwapo kwa amani na kutekeleza jukumu lao kwenye kuizuia serikali ya Ethiopia na washirika wao kujipanga kwa vita. Lazima tuutekeleze mkataba Eritrea kutatua matatizo haya. TPLF inaamini matatizo haya ni ya kisiasa, basi suluhisho lake pia ni la kisiasa.
Ingawa kila upande unaonyesha kuhakikisha kuwa hautakwenda vitani, hilo halizuii wasiwasi uliopo kwamba leo kesho vita vinaweza kuzuka upya katika eneo hilo la kaskazini mwa Ethiopia. Kama anavyosema mwanamke huyu mkazi wa mji mkuu wa Tigray, Mekele, kila siku inayokwenda kwa Mungu wasiwasi wa vita kuzuka unazidi kuongezeka.
ዝሐዚ ዘሎ ለይምርግጋዕ።
Hali ya sasa inatutisha. Hatujui cha kufanya kwa sasa. Hatuwezi kupanga chochote kwa sababu kuna wasiwasi kuwa vita vinazuka wakati wowote kuanzia sasa. Maisha yamekuwa magumu sana. Lazima kuchukuliwa hatua za kuyatuliza mambo kwa njia ya amani. Tunatamani mambo yakae sawa ili turejee kwenye maisha na kazi zetu.
Kwa wafuatiliaji wa mambo, jeshi la Eritrea linaendelea kuyapa mafunzo makundi yenye silaha pia kama vile wanamgambo wa Fano kwenye jimbo la Amhara, ambapo mwezi Machi wanamgambo hao walipigana vita vya siku mbili na jeshi la Ethiopia, ambapo Addis Ababa inasema zaidi ya wanamgambo 300 waliuawa.
Na msikilizaji, umewadia wakati wa kuyasikia yale yanayovuma katika mitandao ya kijamii, na upande wa pili wa studio namwona Angela Mdungu yuko tayari kabisa kutufahamisha. Haya, karibu sana.
Asante sana Josephat, hujakosea, niko tayari kabisa. Na mitandaoni kama kawaida mambo huwa ni mengi.
Haya, kuna lipi? Kuna lipi?
Kwa Tanzania, moja ya yanayovuma sana hadi wakati huu ni hili la kujiuzulu kwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Bwana Humphrey Polepole, lakini singependa kulirudia kwa kuwa tumeshapata ripoti, mahojiano kuhusu hili na bila shaka hata maoni tutayasoma baadaye. Lakini jingine kubwa kabisa ni lenye maoni lukuki ni la kimichezo. Klabu ya Chelsea ya Uingereza imeshinda kombe la dunia la vilabu, yani FIFA Club World Cup. Imepata ushindi kwa kuiadhibu Paris Saint-Germain kwa mabao 3-0 usiku wa kuamkia leo. Cole Palmer alifunga mabao mawili na Joao Pedro alifunga goli moja kwenye ushindi huo wa kihistoria ambao haukutarajiwa. Na mengi zaidi tutayasikia kwenye mjadala wetu wa michezo. Wataalamu wa masuala haya na waona Bruce pia anapiga jaramba kule, ataingia baadaye.
Najua Bruce ni Chelsea.
Mi sijui lakini tuangalie labda maoni.
Wanasemaje? Wanasemaje?
Kuna huyu bwana anaitwa Kayodela ameandika, na hapa kamwe sitashiriki tena kubashiri mpira. Kamwe. Tathmini yangu yote ilikuwa PSG itashinda, lakini hawajashindwa tu bali wamepigwa 3-0.
Wamepigwa hasa. Kipigo hasa.